Hili labda nieleze kidogo kwa undani. Mwaka 2014 wakati nilipooa, Spika Ndugai alikuja mpaka kijijini kwetu Meru. Alishiriki harusi, alihudhuria akiliwakilisha bunge akimwakilisha Spika Makinda wakati ule alikuwa naibu spika. Alipewa nafasi ya kuzungumza kama mzazi, na kikwetu kimila tukampa zawadi ya ndafu aliyechoma akiwa mzima hivyo hivyo kama mzazi wangu anapokuwa kwenye vikao vya bunge. Hata kama nilikuwa na makosa yaliyostahili adhabu kubwa namna hii, kwa busara za kawaida nadhani angejiridhisha na kufahamu tatizo langu kwa undani, hata kwa kuniita ama kunipa haki ya kusikilizwa kama ambavyo sheria zimekuwa zikitaka, kwa maana ya natural justice, kitu ambacho sikupewa na nafasi ambayo sikupewa hata sasa. Na hata sasa nimekuwa baada tu ya kuona lile tangazo, kwa sababu mimi niliona kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu mpaka sasa bado sijapokea barua yoyote kutoka ndani ya bunge. Nimemtafuta spika kwa njia ya simu tangu siku ya Alhamisi, naita mpaka leo hajakubali kupokea simu zangu. Na nikalazimika pia kumpigia msaidizi wake yule yule Yakubu, na nikazungumza naye kwa kupokea simu kwa siku tatu mfululizo, na akawa ananiambia ngoja nimwambie spika kwamba unampigia ili uongee naye, lakini hata hivyo hajakubali kuzungumza nami mpaka sasa. Swali langu tu nataka kumuuliza, hivi kweli Mheshimiwa Spika alikuja kwenye harusi yangu na kuzungumza kama mlezi na akataka kwamba mtoto huyu basi ambaye ni mimi, kwamba niwe mtoto ambaye ningemwacha mwenzangu ateseke peke yake kama mjane wakati nipo hapa? Sidhani kama ni sahihi. Na hivi huzuni yangu ya mtoto kwa miaka yote hii ingeweza kufidiwa na kulinganishwa na posho za kikao kimoja cha bunge? Isingewezekana. Na je, kuhudhuria kikao kimoja cha bunge kweli ni muhimu kuliko kupigania maisha ya mke wangu na mtoto wangu? Na kama ndivyo basi, ni kwa nini wasingenijibu au kumwagiza msaidizi wake au ofisi yake inijibu barua yangu kwamba imenikatalia ruhusa yangu ili nijue cha kufanya kama nilazimika basi kumwacha mama huko alipokuwa akitibiwa, alafu mimi nikarudi kuhudhuria vikao vya bunge ili kulinda nafasi yangu ya bunge? Hakunijibu, na badala yake barua yangu imejibiwa kwa taarifa ambayo nimeona kwenye mitandao ya kijamii ya WhatsApp ikielekeza umma na kuelekeza Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba jimbo liko wazi na wanaruhusiwa kuitisha uchaguzi. Nachukua fursa hii kuwapa sana pole wananchi wa jimbo la Meru, kwani bado nilikuwa na dhamira nzuri ya kuendelea kuwatumikia sasa na baadaye. Lakini eleweke kwamba ukiwa mbunge haiondoi binadamu wa kawaida wala haiondoi majukumu ya kifamilia. Na sijutii uamuzi niliochukua kusimama na mke wangu na familia yangu. Nitafanya hivyo siku zote. Nina huzuni na masikitiko makubwa kwa hili, kwani Watanzania wanajua uchapakazi wangu, uzito wa hoja zangu ndani ya bunge na dedication na upendo wangu kwa nchi yangu na wananchi wa Meru. Pamoja na huzuni hii, lakini pia ninayo furaha kwa kupigania kiapo changu kwa mke wangu na kupigania uzazi ambao umetuletea mtoto kwenye familia. Kila nikiwaza kuhusu maamuzi ya spika napata machozi ya huzuni, lakini kila nikimtazama mtoto wangu Michelle Grace napata machozi ya furaha. Bado ninaamini kama nilivyosema, busara inaweza kumuongoza spika wa bunge, lakini hata kama maamuzi haya yatabatilishwa, basi naomba ni Watanzania watangazie Watanzania na wananchi wa Meru kwamba nitaitafuta haki ya watu wa Meru ya uwakilishi wao mahali popote na kwa kuanzia na mahakama za nchi yetu, kwa maana ya vyombo vya sheria. Hivyo niwatake watu wananchi wa Meru wawe watulivu, wazidi kuniombea. Mimi ninaamini haki yao itapatikana, kwani nilipaswa kusikilizwa. Na nina hakika kwamba wako wabunge wengi ambao wamewahi kupata matatizo tofauti tofauti kama hili la kwangu, ya kuuguza ama kufiwa au matatizo au mengine kama hayo, au kuumwa wao, akiwemo Mheshimiwa Spika mwenyewe wahi kuumwa na akawa nje ya nchi kwa muda mrefu, na hakuna mtu aliyewahi kuhoji hilo kwa sababu tunajua wote ni binadamu. Lakini pia wapo wabunge ambao walipata shida kama ya kwangu na wakamwandikia Mheshimiwa Spika. Mfano mzuri ni Mheshimiwa Grace Tendega, aliwahi kumuuguza mume wake na alimwandikia Spika kumjulisha, lakini ofisi ya Spika haikutoa majibu mpaka leo hii. Na sijui kilichofuata, na najua kuvuliwa ubunge mpaka leo yuko bungeni. Kwa hivyo hata nami nilipomwandikia Spika nikaona ukimya. Kikawaida tunaamini ukimya una maana ya kukubalika, kwa maana ya ndivyo. Ndio maana nashindwa kujua kama hivi kweli hapakuwa na nia nyingine ovu nyuma ya pazia dhidi yangu.
Kubwa ambalo ningependa wananchi wa Meru wajue, kama ambavyo nimewapigania kwenye ardhi kuwa mbele, kama ambavyo nimewapigania kwenye maji, kwenye afya, mpaka ikafika hatua ya kukata mishahara yangu kwenda kununua magari ya wagonjwa nje nikayaleta kwenye nchi, pamoja na kunyimwa msamaha wa kodi, pamoja na kwamba nilikuwa nayatoa kwa serikali kwa hospitali ya wilaya, bado nililipa kwa fedha zangu za mfukoni. Nimeendelea kuwa hivyo kwa siku zote, na niwaahidi kwamba kazi nitaendelea kuifanya, aidha mimi ni mbunge ama sio mbunge. Lakini kikubwa ambacho napaswa kutambua ni kwamba haki yao tutaitafuta kwenye vyombo vya sheria, na ninyi waandishi mtafahamu wakati wote ndani ya wiki hii. Ninawashukuru sana, asanteni sana.